Macharia imekuwa vipi?
Kwa majina naitwa Grace Gathoni.
Grace?
Grace Gathoni, mke wa Martin Macharia. Kwa biashara anafanya biashara ya kuuza mboga. Yaani mi biashara kidogo kidogo.
Na labda mlijuana vipi na Macharia, mmeishi pamoja kwa muda gani, mna watoto wangapi na maisha yenu generally amekuwa mtu wa aina gani?
Tumeishi na yeye from 2016 mwezi wa 4 mpaka his 2025 now. From tuko 2024, yeah, 2025 mpaka the time alitoka huku.
2025.
Kwa mahusiano tulikuwa poa. He was a driver Route 107. Alikuwa anajishughulisha tu na maisha yake kidogo kidogo, kuhustle kidogo kidogo. From that time kuna gari yenye alikuwa anaenda nayo ikauzwa ya matatu juu haikuwa yake. Sasa akakaa kwa nyumba sana. I think ndio sasa hiyo mafikiria ilikuja ya kuenda na huko nje. Yeah.
Na labda ni siku gani hii ambapo ilifika akakwambia ana mipango ya kwenda nje na labda alikuwa anataka kwenda wapi haswa? Alikuelezea kuhusu the process?
No, he was doing the process silently. Juu mwisho mwisho ndio alikuja akaniambia nataka kutoka na nitaenda nje. But after 4-5 days ndio aliniambia nitaenda Russia. But kazi yenye nimepata ni ya dereva tu. Nikamuuliza, "Are you sure?" Akaniambia ako sure ni dereva na anaenda kufanya kazi ya dereva huko. Yeah.
Alikuambia anaenda Russia ama anaenda UAE?
No, aliniambia naenda Russia.
Hiyo labda tuelezee kwa urefu kidogo. The first time alikuambia anataka kwenda nje, ulihisi vipi? That conversation, nataka kufeel vile mliongea na mpaka siku ambayo aliamua anataka kwenda ilikuwa siku gani? Vitu kama hizo tu.
By the way, I was happy because mimi nilikuwa naona anaenda kutafuta, yani kunini maisha yake.
Nataka kwanza mwanzo, ametoka amekuja amekwambia kwamba ana mpango wa kwenda Russia. I want to feel that conversation. Mlikuwa mkizungumza, alianzaje, ulihisi vipi, ulimuadvise namna gani mpaka mahali ambapo alikuja sasa akiamua.
Kwa nini hakuniambia naenda before? Hakunikuwa ameniambia anaenda Russia. Ilikuja sasa kuniambia sasa mimi nika insist. Nikamuuliza, "Unaenda country gani?" Hapo sasa ndiye aliniambia naenda Russia. Yeah. Kazi gani? Akaniambia anaenda dere. Juu sina experience ya kitu ingine. Mimi nimeambiwa ni dereva. Na hata kwa nini yake ilikuwa imeandikwa dereva and cleaning. Yeah, kwa contract yake. Yeah.
So alikuja akakuonyesha contract.
Yeah, alikuja akanionyesha. But sikuwa, yani sikuisoma.
Na labda sasa hii ilikuwa ni kama siku gani kabla aondoke?
Like 5 days ndio aondoke before.
Na hiyo siku anaondoka, aliondoka siku gani? Na labda kama ulimpeleka mahali popote,
Aliondoka on 21st October. Yeah, this year.
naomba ueleze kwa urefu kidogo.
Aliondoka for 21st October. Yeah, na nikampeleka mpaka airport.
Okay.
Yeah.
Alikuwa anahisi vipi the whole process? Alikuwa anahisi kama mtu ambaye amefurahi, amechangamka ama?
Yeah, he was so happy. Amepata kazi juu alisema anataka kwenda ndio anini maisha yake, aendeleze maisha yake juu huku aliniambia hakuna kazi. Sasa mimi ni nani? Sasa nikasema ni sawa, tukaagree hivyo. Yeah.
Na alipoondoka nchini sasa that siku ambayo umesema aliondoka, mliwahi zungumza naye kwamba amefika na kazi iko namna gani?
Yeah. Tulikuwa tunazungumza na yeye after kufika waliland, I think Dubai. Hapo ndio aliniambia wamefika Dubai, ndio sasa na wakalala huko Dubai, wakangojea ndege ya kuenda Russia. Kufika huko akanipigia akaniambia wako Russia. After 3 days ndio sasa aliniambia, "He, kazi yenye tumekuja huku tukaenda tukasign contract ingine na ilikuwa na in Russian government, yani ilikuwa in Russian language, ya.
Language.
Nikamuuliza, "Na kwa nini mmesign kama huko una understand?" Akaniambia sasa hiyo ilikuwa harakati ya haraka haraka, Tukasign alafu tukafungua mabenki huko na tulikuwa tunafunguliwa na hao watu wa huko. Nikamuuliza aje kivipi, unaweza sign aje kitu yenye ujui? Sasa venye alifika na huko ndio venye alitoka huko, walitoka huko ndio walipelekwa sijui, I think ni training. I think training juu aliniambia na ninaona kama tunaenda training. Nikamuuliza training ya nini? Akaniambia training ya nimeambiwa ati after kufill hizo ati nimeagree kufanya kazi yoyote yao. Yeah. But hakuwa anajua Kenya na sign juu it was in a Russian nini language. Yeah.
Sasa hiyo conversation iliishaje?
Iliisha after sasa hapo I think walienda training juu hatukuongea after 2 weeks. After there ndio walipewa, after 2 weeks ndio walipewa simu tena. Akaniambia jaribu venye tunaweza toka huku, huku sio kuzuri. Juu kazi yenye nimepromisiwa sio yenye nimepata. Sasa mimi nikaanza mashughuli yangu.
Ulimuuliza kwamba ni kazi gani?
Akaniambia tumeambia imagine tumeambia tunaenda kazi ya ujeshi. Nikamuuliza sasa unaenda kazi ya ujeshi aje na hujasomea huku, hakuna kitu, hauna experience yoyote ya ujeshi. Sasa hapo ndio aliniambia sasa unajua kama uko under government ya Russia na umesign ile kitu lazima ufanye venye wanataka. Yeah.
So yeye alikwambia kwamba ameenda ame sign contract na ameambiwa ni contract. Hiyo ni baada ya kutoka training.
Baada ya kutoka training.
That is after 2 weeks after the first.
After 3 days. After 3 days. After 3 days ndio alisign, ndio aliniambia wamesign hiyo kitu. Training ilikuwa ya 3 days.
Okay.
Yeah. Alafu sasa kutoka hapo sasa sijui kama ni training walienda juu walinyang'anywa simu. Sasa hapo siwezi jua kama walienda training ya 2 weeks, mimi sijui. Juu hiyo 3 days, hiyo 3 days ndio aliniambia wameenda training ya 3 days. But hii 2 weeks aliniambia wamenyang'anywa simu. Nikamuuliza sasa mnanyang'anywa mkienda wapi? Sasa hapo ananiambia sasa yeye alikuwa anasema tuko na haraka na haraka, tunapatiwa simu kwa muda mfupi, tutaongea. Sasa walikuwa nakaa wananyang'anywa simu, wanakaa wananyang'anywa simu hivyo.
Sasa
But I think hakuna training walikuwa wanafanyishwa, walifanyishwa tu hiyo 3 days. Hiyo 3 days. Yeah.
hiyo baada ya hiyo kurudishiwa simu, akikwambia ameenda training, ameona ni kama ni ya wanajeshi, mliwahi zungumza tena? Na kama mlizungumza ilikuwa baada ya muda gani, ama hizi kupewa simu mlikuwa mnazungumza na alikuwa anasemaje?
Alikuwa ananiambia nifanye venye nitafanya watoke huko. Atoke huko. Yeah.
So, kwa nini alikwambia ufanye vile utafanya atoke huko? Alikuwa anakwambia nini?
Juu yeye kazi yenye amepewa sio yenye alikuwa ameahidiwa. Sasa alikuwa anaogopa. Yeah.
Na kuna labda aliwahi kuambia kwamba maisha yake iko hatarini, kitu kama hiyo, na akakwambia kwamba ana wasiwasi, na aidha kama aliwahi enda kupigana, kama aliwahi kuambia aliwahi enda, na kama alienda kulikuwaje, vitu kama hivyo, kama aliwahi kukuelezea.
Aliniambia maisha yao yako hatarini juu walikuwa wawili. Na sasa hata huko wanaongea tu Russian, hawajui Kizungu. Aliniambia iko hatarini, sasa tujaribu na huku venye tutaweza tufikie nini yote, embassy yoyote. Alafu akaniambia nifikie huyo agent mwenye alimpeleka kwanza, ndio ajue venye juu yeye ndiye ako na means wanaweza rudi. Sasa hiyo tulikuwa tu hiyo harakati yake arudi. Yeah.
Baada ya kukwambia ulichukua hatua gani, na labda ulifikia wapi, ukatafuta vipi ama?
Nilipigia huyo agent juu ako Switzerland, mwenye alimconnect na sasa, but office zake ziko hapa Kiambu Road. Akaniambia wanaweza, nikamwambia kunaweza venye Martin anaweza rudi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi venye ananiambia kazi yenye ulimwambilia sio yenye amepewa. Amepewa kazi nyingine ya usoja ya huko army. Akaniambia nani amekwambia hivyo? Mimi nikamwambia ameniambia yeye mwenyewe. Yeye ndiye ameniambia ni amepewa hiyo kazi na hakuwa na experience yoyote. Akaniambia nitajaribu venye nitaweza. I think alitake action juu alikuwa ananiambia amepigia embassy na anagojea. Sasa kumpigia tu ananiambia na anagojea response zao. Kumpigia ananiambia gojea, anagojea response zao. Yeah.
Wakati huu ambapo una engage embassy, Martin alikuwa anazungumza na wewe ama ilikuwa sasa ameenda silent kabisa?
Na alikuwa anazungumza na mimi.
Alikuwa anakuambia nini sasa?
Tulikuwa tunazungumza, alikuwa ananiambia tujaribu. Yeye alikuwa tu anasema tujaribu venye Itawezekana warudi.
Hakuna siku ambayo alikaa chini akakuelezea kuhusu mashida zenye anapitia huko, kama anapigana, kama vita, kukuambia vitu kama hivyo?
Alikuwa ananiambia hivyo. Ati wako kwa kichaka, ananitumia mapisha, wako kwa kichaka, wako kwa caves. Ananitumia hizo ma caves kwenye wanaenda kujifisha. Nikamuuliza sasa mko na experience gani? Sasa ananiambia mpaka huko wanasikia madrones wako ziko juu, wanajaribu kujifisha huko, lakini tujaribu juu chini. Yeye tu alikuwa anasema tujaribu juu chini warudi. Juu alikuwa anasema kaa angejua kazi yenye alikuwa ni hiyo hangeenda. Afadhali angetesekea huku kwake.
Na labda huyu mwenye unasema walikuwa naye alikuwa ni Mkenya ama walikuwa wamepatana wapi?
Alikuwa Mkenya.
Unamjua mwenye ulienda naye?
Yeah. Wenye walienda na yeye.
Labda ni yupi na anatoka wapi labda?
Anaitwa Peter Kimemia. Yeah, ako they are in Juja. Wanakaa Juja. Hata shughuli mingi tulikuwa tunafanya na baba yake.
Ndio walikuwa naye huko.
Tulikuwa tunaenda shughuli mingi, hata masimu tulikuwa tunapiga na baba yake. Akinipigia namwambia juu huyu achukui simu yangu, huyu agent mpigie. Na yeye anampigia ananiambia juu hata mimi hachukui simu hivyo. Tulikuwa hivyo sasa, tulikuwa ndo tuna communicate na baba yake sana. Yeah. Na hata ku meet town tulikuwa tuna meet, tunaongea venye sasa hao watu, yani tunajishughulisha venye wanaweza rudi.
Na huyu Aha.
Yeah.
Na huyo mwingine labda wazazi wake wamesikia kuhusu taarifa zake na wanasemaje kuhusiana na hilo swala sasa hivi?
Ya Martin ama yake.
Ya huyo jamaa mwingine.
Baba yake anasema yeye anataka nani yake arudi. Kulingana na venye nasema, juu hata alistuka venye alisikia Martin, juu alikuwa pamoja. Alistuka venye alisikia Martin ameshutiwa.
Pole.
Labda Martin alikuwa anakwambia huko kwa kichaka experience ilikuwaje, walikuwa wanafanya nini, walikuwa wanapigana na akina nani? Hebu tupe hiyo experience yenye iko.
No, the ya mwisho sasa kuongea nini ya mwisho. The last conversation ya mwisho ilikuwa date 18 ndiye aliniambia ati wanataka ati wanaenda Ukraine. Sasa from there sijasikia kwake, sijasikia kutoka kwake tena.
So all this through alikuwa anakuambia.
Sasa nilipigiwa na mtu nikuje ni watch KTN News. Tulikuwa na kijana wangu huyo ako na 16 years. Nikakuja juu natokanga pale kwa kibanda yangu saa 4. Nikakuja nikarudisha kwa wifi nyuma nione KTN News. Vile niliona kijana wangu ndiye hata alikuwa ananiambia, mama usikii baba ameshutiwa. Nikamwambia hapana, hajashutiwa, ni kuogelewa anaogelewa venye watarudi. Akaniambia mama, kwani huelewi kizungu? Baba ameshutiwa. Sasa vile mimi hata sikuwa naelewa. Yaani si akili yangu haikuwa ati juu tulikuwa tumeongea naye kaa juzi hivyo. Nikamwambia hapana, baba hawezi kuwa ameshutiwa. Sasa ikafika hapo. Kutoka hapo sasa ndio niliona vizuri na sasa nikaanza kuona kwa masimu. Yeah.
Na labda ule jamaa mwingine ambaye walikuwa na Martin, saizi wazazi wake wakimpigia wanampata, wanazungumza ama hamna?
Hakuna mazungumzo, hajakuwa online. Yaani simu yake ni kama imezima hata hiyo. Juu hakuna communication iko.
Na wazazi wake wame reach out wakakueleza pia wao wanamtafuta hajapatikana ama bado?
Wazazi wake walisema hata wanampigia hajapatikana. Hata baba yake ndiye alisema alikuwa anakaa kwa simu throughout ndio online ndio aone kama Peter yake ataingia kwa nini?
Mtandao.
Kwa online. Kwa hivyo bado hajaingia.
Aha.
So hii siku ya mwisho kuongea na Martin, unajua ilikuwa tarehe ngapi?
Yeah, it was 18th. Hata tuliongea na yeye kwa video call. Audio. Sasa hatukuwa tunaonana. Yaani tuliongea na yeye sana. Na akaniambia anataka kusalimia watoto. Na wakakuja wakasalimiana. 19th tulimaliza kuongea kitu saa 6 ya usiku. Juu alianza asubuhi mchana.
Na akanielezea venye kutakuwa, venye nitapanga huko hivi sasa, hivyo sasa. Alafu sasa after 19, saa sita ya usiku, sasa 19 asubuhi ndio nilipata amerekodi ka voice call. Ameniambia wameenda Ukraine na wamenyang'anywa simu. Nikamuuliza, na mimi sasa vile nilirudisha tu hiyo hakuiona, voice call hakuiona. Yeah.
So hiyo wakati mlikuwa mnaongea na yeye, the last time mliongea naye, alikuwa anakuambia wako wapi, wako wapi sasa hivi?
Walikuwa aliniambia wako kwa huko misa huko kwa camp yao. Ati lakini wanataka kutravel Ukraine. Sasa hapo ndio sasa ilifika hapo. Hatukuongea naye tena.
Na labda hiyo audio call ambayo alituma uko nayo kwa WhatsApp, utatutumia baadaye.
Iko hapa.
Na mkiongea na yeye alikuwa anakuambia wako na kina nani wengine, ni wanajeshi wengine ama ni pia ni
Hiyo sio audio, ilikuwa message hiyo alinitumia hiyo ilikuwa message.
Okay.
Yeah.
Okay.
alikuwa anakuambia kwenye walikuwa kwa hiyo kambi ni wanajeshi walikuwa ama pia ni watu wa nchi zingine wamepelekwa huko?
Yeye aliniambia wako kuna Russians wako huko involved na kuna sasa huyo Kimemia na yeye, na aliniambia kuna Mnigeria mmoja. Hakukuwa Mkenya mwingine juu aliniambia Nigeria. Yeah.
Na hao wa Russia walikuwa ni jeshi wa Russia ama ni wananchi wa Russia tu wametoka?
Jeshi wa Russia. Yeah.
So labda tena kusikia kwamba ameshutiwa na hata unasikia kwa TV hujajua through the right means.
Yeah.
How does it make you feel? Una feel aje kama mke wa Martin?
Yeah, nachanganyikiwa sasa juu nashindwa nitaanza wapi. Nashindwa nitaanzia wapi. Ameniachia watoto. Ni gumu, ni gumu sana. Gumu. Yeah.
Alilipa pesa yoyote kwa ajili ya kusafiri na kutafuta hiyo kazi?
Hakuna pesa alilipa. I think walikuwa wanagharamia tu hiyo medical. Medical ya huku sasa. Yeah. Hiyo ingine ilikuwa I think na huko.
Na agent.
Ndio waende wakilipwa inatolewa na huko kulingana na venye aliniambia. Yeah.
Na labda kuna kiongozi yote wa serikali ambaye ame reach out kuongelesha ama kuambia ama
Yeah, kuna muheshi anaitwa Gitari, Gachoki Gitari. Huyo ndio nilireach out. Huyo ndio nilipigia simu kwanza.
hiyo ni MCA ama ni MP?
Ni MP wa Kirinyaga. Juu alikuwa anajua Martin. Wanajuana. Sasa hata nilienda mpaka kwa ofisi zake. Yeah, akaniambia nikaambiwa na secretary in 2 weeks Martin watakuwa wamerudi. Sasa hata nikikuja kuona news nilikuwa nafikiria anasema hiyo, hata motion nilikuwa kwa bunge. Sasa nilikuwa nafikiria anasema hivyo, niliambiwa. Sasa akili yangu ilikuja ikifikiria wanakuja kuoneshwa wataru in 2 weeks wanarudi. Yeah.
Okay, na labda wewe unataka nini ifanyike haswa kufikia sasa?
Mi kikwangu naweza omba tu serikali wanisaidie, hata kama ni mwili nitapata tu nikuje nizike bwanangu. Juu nitaambia watoto wake aje. Ameacha watoto wanne, wawili wadogo, wawili wakubwa. Hao wawili wadogo nitawaambia aje juu hakuna kitu wanaelewa. Hata wanashida wakiniuliza kwa nini watu wanakuja huku kwetu. Baba alienda na ndege anarudi. Sasa hiyo maswali ndio watoto wanashida wakiniuliza. Kama jana walishinda wakiniuliza hiyo maswali. Mimi naomba tu serikali wanirudishie tu mwili yake tu niizike. Angalau tu hata nikienda watoto nawaambia enda ni kaburi ya baba yako. Naomba tu hivyo.
Kuna swali lingine?
So, kabla Martin aende Ukraine ama aende Russia, alikuwa amefanya kazi ya driver miaka mingapi?
Mi hata tukiona nilipata tu akifanya kazi ya driver. Kwa hivyo ni miaka mingi. Yeah. I can't know the exact nini. Lakini I think ni miaka mingi. Yeah.
Na akienda Russia, hiyo kwa hiyo contract vile mliona, alikuwa anaenda kampuni ya aina gani? Na alikuwa
Unajua acha nikwambie kitu yenye siwezi sema ati nilisoma hiyo contract. Mi sikuisoma. Sikuisoma contract.
yeye alikwambia anaenda kama
Yeye aliniambia anaenda for one year, no, 6 months huko.
Kazi ya driver. Na aliniambia naenda kubeba wakubwa ati wa huko. Sasa yeye alikuwa anajua anaenda kubeba wakubwa. Sasa kwenda huko sasa ikakuwa ikageuzwa. Yeah.
Okay, wakati mwanaume anazungumza na mke wake kuhusiana na kutoka nje ya nchi, huwa ana mipango fulani, labda nikienda nataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Yeah.
Alikuwa amekuelezea ni mipango gani, labda kama alikuwa amemention pia mshahara yake ama kitu kama hicho, na labda what was he planning to do with you while akiwa anafanya kazi?
Mimi mshahara wake hakuwa ameniambia. But sio ni kawaida ya wanaume. Hakuniambia mambo ya mshahara. Aliniambia tu akienda to for that 6 months, lakini but contract ni ya 1 year. Ati apumzike for 6 months. Lakini hawezi toka huko Russia. Alafu sasa aingie tu hiyo kazi tena, hiyo tu ya driver. Akitoka huko sasa alikuwa ananiambia venye atakuja hapa ni kwake hapa. Atakuja kujenga pale. Akaniambia atakuja kuniwekea kazi kubwa. Akaahidi watoto vitu mingi sana. Venye wataenda Mombasa, venye atanunulia baiskeli. Sasa hata watoto na shida akiniuliza, baba anakuja na baiskeli? Nawaambia baba anakuja na baiskeli. Sasa tu hiyo tu ma promise ndio ilikuwa hivyo.
So mipango yake ilikuwa
Ilikuwa ajenge, ainue jamii yake. Na alikuwa na shida akiniambia yeye hajaenda huko kufanya kitu ingine. Yeye ameenda tu kutafuta pesa ainue jamii yake. Alikuwa ananiambia my first priority is my family. Hiyo ni kitu alikuwa na shida akiniambia. Sijaenda huko, nimeenda huko kufanya kazi ndio niinue jamii yangu na niinue familia yangu. Juu alikuwa ananiambia sina wazazi, sina baba, sina mama, wewe huna baba na huna mama. Lazima tujitegemee. Lazima mimi ndio first born huku. Alikuwa na shida akisema mimi ndio first born huku. Siwezi itishwa kitu na sister yangu nimwambie sina. Nasikianga sad sana nikiambia Njoki ama Jerry sina kitu. Hivyo ndio alikuwa na shida akiniambia.
okay.
Yeah.
So alikuwa anaonyesha furaha sana kwamba amepata kazi.
Yeah, alikuwa na furaha sana amepata kazi huko. Sasa alikuwa anaona ameomoka sasa. Yeah.
Okay. Pole kwa hilo. Labda kama kuna swali lingine ama tu.
Labda tuambie tu watoto wako na miaka mingapi?
My first born is in form 0 anaenda form 4. Ako na 16 years. He's going 17, yeah. 17. Wa pili ako grade 8. He is 15 years. Watatu he is 7 years. Ako grade 1 anaenda grade 2. Kamwisho ndiko PP2. Kanaenda PP2. Yeah.
Na mzee alikuwa na miaka mingapi?
39. Same age.
39.
Yeah.
Okay. Haya, pole kwa hilo, labda wacha tutajaribu tuone, na tunakutakia kwamba
Swali la mwisho tu mama.
Yeah.
Kuna Wakenya wengine pia wamekwama Ukraine ama Russia kwa hizi vita. Wito yako ingekuwa gani kwa serikali ama kwa agents ama kwa Wakenya wenye wanaambiliwa kazi za nje? Wito wako ingekuwa gani?
Mi venye tu naweza sema wasiitikie kuenda huko, wasiende. Mi ni kitu nime experience sasa mimi mwenyewe. Wasiende, wanadanganywa wanaenda kazi zingine, lakini huko wanaenda kupelekwa kazi ya askari, na ni kitu yenye hata hujasomea, kitu yenye hata hujui hata kushika hiyo bunduki. Basi hata niliona bwanangu na bunduki nikastuka. Nikastuka, nikashindwa hiyo bunduki sasa anaishika aje? Hajui, hana experience ya kitu kaa hiyo. Experience yenye ako nayo tu ni ya dereva, ni hiyo tu ni ya dereva ako nayo. Wasiitikie, wasiitikie. Hata afadhali mtu ahaso akiwa kwake, afadhali mtu ahaso akiwa nchi yake. Juu hiyo hapana. Wasiitikie kuenda. Yeah, hivyo tu ndio naweza taka kusema.
sawa. Haya, asante kwa hilo. Lako unaitwa nani, unasoma wapi na ulihisi vipi na ulipataje taarifa kuhusu mzee?
Kwa majina naitwa James Mtonga Macharia, nasomea katika shule ya upili ya Ihwagi Secondary School, niko kidato cha tatu naelekea cha nne. Ripoti ya babangu nilipata Ijumaa saa 4 usiku, wakati niliposikia ameshafariki akiwa kwa akipigania taifa lingine. Sikuwa tarajia atakuwa hapo kwenye ako sai, Nilikuwa nampenda sana, lakini wakati niliposikia hiyo habari ilinivunja moyo sana. Sikutarajia kitu kama hii itafanyika. Sikuwa hadi na hakika. Kwanza nilitulia, nikangoja hadi Jumamosi ilipofika, ndo tukagundua ukweli. Juu kutoka na ile haki ya hiyo ambapo chenye tulisikia Ijumaa, si tulikuwa tunasema tu ni uongo. Lakini wakati tulipofika Ijumaa, Jumamosi, ndo tulikuja kupata habari asubuhi ameshafariki. Yeah.
Na labda babako mlikuwa mmezungumza na yeye, alikuwa amekwambia nini kabla aondoke, na alipotoka alikuwa anakuambia nini haswa?
Kabla atoke, alikuja akaniita, akanizungumzia maneno mbili tatu, mimi na yeye, na akaniambia nitengeneze peace among us, nisikuwe na maadui, tena nijikaze, nisisumbue mamangu ama mabrothers wangu hawa wadogo, kaka na dada yangu huyu mdogo, niwaangalie tu juu mi sasa mi ndiye alikuwa ameniachia jukumu. Yeah.
Alikwambia anaenda wapi na anaenda kufanya nini?
Aliniambia tu ameenda tu kututafutia school fees tena miezi kaa 6 tena arudi. Yeah.
Akiondoka labda mlimsindikiza airport, ama akiondoka ulihisi vipi, na wewe kama kijana yake mkubwa ulikuwa unafikiria namna gani?
Sa hiyo mi si mi nilienda na yeye airport. Mi nilikuwa nimebaki kwanza nikaenda shule juu hiyo siku tulikuwa tunafanya mtihani. Yeah.
Na kipi ambacho unamkumbuka sana kwacho ambacho alikwambia kikubwa sana katika maisha yako?
Aliniambia tu nitengeneze peace. Yeah.
Matarajio yako ni yapi? Mnataka nini kifanyike?
Nilikuwa tu nataka kaa serikali tu inaweza kutusaidia tu kurudisha tu mwili huku. Huku yani kutolewa kutoka huko, ilirudishwa tu huku. Yeah.
Okay. Lakini kwa mazungumzo yenu hakukuambia specifically anaenda wapi na anaenda kufanya nini mahali ambapo alikuwa anaenda?
Aliniambia tu anaenda Saudi Arabia kufanya tu kazi ya ambayo alikuwa ameitiwa ya driving. Yeah. Tena arudi. Hakuwa ametuambia anakaa, alikuwa ameniambia tu anakaa kama miezi 6 hivyo tena arudi. Yeah.
Na wakati mliwahi naye kwa simu akiwa kule alikuwa anawaambia nini, ama the last conversation mkizungumza naye alikuambia nini?
Ila wakati tulizungumza na yeye, aliniambia yeye ako sawa na tu alikuwa tu anataka tu kutujulia hali. Yeah.
Hakuambia kipi ambacho alikuwa anafanya huko wakati huo?
Kwa niliambia.
Kabla aende kwanza, mlishaizungumza kwamba anataka kwenda nje, akakuambia mipango yake na vile alikuwa anatarajia?
Kwangu, mi sikujua yani mapema, hivyo mapema ati anaenda. Mi nilikuja kujua ka anaenda kesho. Ndo tulikuwa tumekuja huku kutembea, then tukienda home juu sikuwa nilale huku. Tukienda home, tukitaka yani kutoka, akaniambia, unaenda home, hutanizidi. Nikamwambia nitakuzidi wapi? Akaniambia, Sa nikamuuliza, unataka kwenda wapi? Akasema kesho mimi naenda outside country kufanya kazi. So hatukuongea mengi na yeye juu ilikuwa usiku. So tulienda na sistangu, tukalala na yeye Nairobi. So the next morning tukaamkia kwenda airport. Saa si hapo saa ndo alienda sasa.
Mkizungumza na alikuwa anakuambia anaenda kazi sehemu gani, nchi gani na kazi gani?
Acha niseme hatukuzungumza. Sa unaona saa tulienda airport, sa ilikuwa time ya ni kulia naenda, sijui umeenda kwa nini. Sa unaona hatukuwa na ile time ya kukaa na yeye chini, tuzungumze hiyo kitu ni imetoka. Sa ungeongea nini sasa? Sa mi nilikuwa tu nashindwa ameenda wapi. Mi tu nilifika airport, kumwangalia tu nashindwa.
Alipoenda basi mkaanza kuzungumza, labda aliwahi kupigia simu ama mkaongea, akikuelezea ako wapi, anafanya nini na alikuwa anakuambia nini mkiongea, kama mliongea?
Saa akifika, alituambia amefika. Akatuambia, mi aliniambia juu alikuwa ana communicate na sisi watatu. Mimi, sistangu na wife. Saa anatutumia message, voice call juu hatukuwa pamoja. Saa akasema wakifika siku ya kwanza alinipigia yani voice call. Akasema ameenda wanafanyiwa sijui DNA nini medical huko sasa. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza. Siku ya pili saa ndo alianza kunipigia wakaniambia venye walikuwa waende wafanye, wame sign contract zingine hawakujua zenye hawakujua zina mean nini juu language ilikuwa ya Russians. So alisign hawakujua wamesign nini. So the moment alikaa ndo alisema wamepelekwa training. Nikamuuliza training ya nini? Ati ya kijeshi ya huko Russians. Nikamuuliza umeenda training na hujui huku una experience huku Kenya huku wa jeshi, umeenda huko jeshi aje? Na ati umeenda training ya siku 3. Akaniambia hivyo ndivyo ilivyo, ni ile contract walisign. Na akasema walikuwa na Mnigeria moja, unajua hakuwa anasikia hiyo lugha yao. Hata training alikuwa ananiambia anaangalia venye wanafanya kutoanisha bunduki, kufanya nini. Unajua hao matrainer walikuwa wanaongea Kirussian, saa hakuwa anasikia, so alikuwa anaangalia na macho venye wanafanya, so anafanya hivyo hivyo. Saa ndo alikuwa amesema ati huyo Mnigeria ndo alikuwa anasikizana kizungu. Akamwambia yeye alikuwa anajua risk yenye anaenda huko, juu alikuwa wamepromisiwa sijui 3,300,000 shillings ya Kenya. So yeye alikuwa anajua ile ni, yani alikuwa anajua ameenda tu kurisk yeye huyo Mnaija. Sasa ndo alikuwa anaambia bro yangu. Sasa bro yangu najua sasa alisign yeye kitu ajui, hakuwa anajua.
Na mliwahi zungumza naye labda akiwa kazini, akiwa kwa kichaka, ama akipiga video ama picha?
Alizungumza akiwa kwa kichaka akaniambia, nikamuuliza mbona uongei, akaniambia huku network hakuna juu tuko kwa shimo. Tuko kwa shimo na nadanganya hao wakubwa wetu ati nasikia kuenda choo, yani tumbo yangu ni baya ndo nione wakati wa kuzungumza na nyinyi. Niwatumie message nini juu tuko kwa risk. So unaona wanatoka, anatuma message ama ka voice call, anarudi tena, saa hivyo hivyo tu. Saa ndo ya mwisho ndo alianza kusema ako kwa risk, tufanye venye tunaweza fanya arudi huku Kenya. Saa tulikuwa kwa hiyo process, nilikuwa nimejaribu, nikaongea na mheshimiwa Gachoki Gitare wa Kirinyaga. So sio kitu ilikuwa kwa nini? Kwa bunge. Saa nilikuwa saa nimefikisha hapo.
Na labda alikuwa anakuambia ni kipi ambacho kinafanya arudi exactly, na hizo video alikuwa anatuma ama picha zilikuwa zinatoa picha gani?
Saa chenye ilikuwa arudi obvious, unajua ameenda kwa vita na ajui vita. Saa ni hivyo tu.
Kwa hivyo communication yako ya mwisho na yeye ilikuwa inasemaje ya mwisho kabisa?
Ilikuwa alicommunicate date 18 November. Ndo alisema wanahamishwa hapa na pale, wamepelekwa Ukraine. Saa akasema mtuombee sana. Saa nikamwambia tunashughulika venye unaweza rudi. Saa message ya mwisho alisema mapenzi ya Mungu itimike. Saa tujaongea tena.
Okay. Kama familia mnahisi vipi na mnatakaje?
Obvious tunahisi vibaya, so kusikia hiyo maneno mi sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Unajua lazima uone mtu ama the body uprove. Mi hata sijui naweza sema nini juu siamini.
Na ulipataje hii taarifa kwamba ameondoka?
Tulipata na hiyo KTN News, so ndo kupigania simu, bibi yake ndo alinipigia.
Akaniambia ebu enda kwa KTN uone venye naona. Saa hivyo.
Naitwa Geoffrey Gichuhi Gatoru, na hapa ni nyumbani. Baba ya marehemu na mimi tuko mama moja, na yeye ndio mkubwa, tunafuatana.
Okay.
Kulingana na vile nimefikia maneno hii imetendeka tayari, hatuna yeye sasa. Mimi ningeomba vile inakuwa na serikali, ikiwezekana huyu mtu aletwe tumuzike hapa, yaani tuwe tukisema aliaga dunia na tulizika, kuliko kusikia ati ako huku, hiyo si kwetu. Na alienda kutafuta akatanganywa. Anyway, ilifanyika.
Labda wewe unaona kwamba kijana ameondoka, ni driver, lakini amefika kule tunaambiwa amepewa kazi nyingine ya kijeshi.
Akatanganywa yeye.
Unafikiria kwamba serikali inafaa kufanya nini ili vijana wengine wasipitie masuala kama haya?
Kipele kulikuwa na tangazo na serikali ati kuna kazi ng'ambo. Sasa ile aliuliza ya driver. Kufika kule ikawa sasa ni kazi ingine. Na kulingana na vile tunaona kwa TV, hiyo vita sio kama hii vita ya hapa. Ati hii tunanyang'ana ng'ombe, tunanyang'ana ng'ombe. Hapana, hiyo ni vita iko na mambo ngumu sana. Sasa nakupelekwa mbele at front line, na ni mtu ana experience ya vita. Si ni kuonyesha hawa wajue ni nani, kama ni kulistua hiyo bunduki, wajulikane wametoka wapi, ndio wang'ang'ane. Ni kutumika yani, sababu ni wanajivisha, si kung'eng'ana, ni kujivisha, ama inaitwaje? Na Gikuyu kwihithanira, we na Gikuyu kwihithanira inaitwaje na Kiswahili? Hakuna, si kung'eng'ana ati macho kimacho, pana. Na ndio wajulikane wako wapi. Nyinyi endeni kuchokoza, alafu ndio wajulikane.
Labda ujumbe wako kwa serikali ni upi? Ujumbe wako kwa serikali, unaambiaje serikali yetu Kenya kuhusiana na masuala haya?
Waambie watafute vile watakufanya watuletee huyu mwili, hiyo tu.
Okay. Sawa, asante.
Na labda kifo ya Martin ina maana gani kwa familia yenu sasa? Pigo la kifo chake.
Maana gani
Kifo yeye ameaga, ameacha familia kama familia.
ya miaka alikuwa anafanya kazi ya udereva, na yeye ndio amejijengea hii. Sikujengewa, hapana. Alikuwa driver ya matatu, yaani hiyo toto yake.
Familia imebaki mahali gani kwa kumpoteza Martin familia?
Mahali baya sana, sababu ako na watoto, na hao watoto walikuwa wanategemea yeye. Iko mahali baya. Ni watoto wadogo.
Mama, utanielezea jina lako na uhusiano wako na Martin, wewe ni nani kwake na mlijuana kivipi?
Mimi naitwa Lucy Waithera Gichuhi na kwetu ni hapa. Huyu Martin mama yake ni ameolewa na ndugu ya mzee wangu, na alikuwa mdogo wangu, alikuja nyuma yangu, walikuta hapa. Tukawasikilia, tukakaa nao pamoja, tukakaa mzuri, tukalea watoto wakawa wakubwa. Sasa Martin akaoa, akawa na watu wake. Ndio mtu akiwa na watu wake, mama ashughuliki sana, zauri mtu ako na watu wake. Sasa tukakaa hivyo. Yeye ni driver wa matatu kwa miaka mingi sana. Hata watu wengine wamesikia hivyo wakashangaa, kwa sababu wanamjua kama mwenye driver. Sasa Tukiwa siku ya sijui kama kulikuwa siku gani, sisi tukiwa wazazi wake hatukujua ameenda, kwa sababu kama tungejua ameenda tungekataa. Sasa akaambia bibi yake, usiambie mtu hata moja ati ninaenda. Sasa kwa kimya hivyo. Sasa hata wakiona taabu hawakutuambia. Nimesikia wanasema ati aliambia arudishwe Sauli pahali yako sio mzuri. Hakusema, wamekimya. Wamejaribu tu kutafuta vile watamrudi kwa sababu wanajua hatujui. Sasa siku hiyo ya Alhamisi ndio nimesikia kunaenda. Kauliza wapi? Ati Martin alienda na sasa tunasikia hayuko. Wapi? Kaambiwa ameenda na ndege, alienda ng'ambo. Sasa nikukuja na huko. Sauli hiyo maneno tumesika mara moja, nimesikia imeonekana kwa TV, nasikia makaseti wanasema, tukashangaa. Tukasikia ati tena hata kipande ni yake, wanasema ni mtu wa Ruaka. Ai, tukaona mambo imeharibika. Nikukuja hapa. Sasa kuuliza nini na nini na nini. Nikaambiwa hapa, hapana mama, tuliambiwa tusiseme. Na ni mzuri, Sauli anajua tukijua hatuwezi kubali kwa sababu hatujui alienda wapi. Lakini maneno ya Mungu haijulikani. Na hakuna mtu anaweza jua mtu ataenda kukufia wapi. Hakuna mtu anaweza jua, na kifo ni ya pahali sote. Hata sio ng'ambo, hata sio hapa, pahali ikifika lazima mtu hapa akufe. Lakini kile sisi tunataka sana tukiwa wazazi, tunataka Mungu atujalie tupate hiyo mwili ya Martin. Martin ni mtoto mdogo na aliacha watoto wadogo sana. Sasa tunaomba kama ni serikali yetu ijue vile tutapata mwili ya mtoto huyo. Sauli watoto wake wanataka mwili ya baba yao. Ha? Akiwa mzima, wakiwa wazima, watauliza mama yao, baba yetu alienda wapi? Wataambia alienda wapi. Sasa tunataka ukijaliwa, Mungu akitujalia, tuletewe mwili tuweke. Tukiweka tutaona Martin ndio huyu. Hiyo maneno tumali, hakuna mambo ingine.
Na labda wewe uliposikia hii ulisikia vipi kama mama mzazi?
Nimesikia kuanguka chini na nimesikia usungu kwa sababu hiyo mtoto, si mnaona pahali yake anakaa, sio mtu alikosa sakura. Ni mtu ako na akienda barabara, hata akitoka hapa saa hii aende barabara anakuja na unga. Sasa watoto wanaasiwa nani? Sisi ni wazee, ndio sasa saidia yeye. Sisi ni kupewa, ni kupeana. Nasikia usungu, sungu, sungu mwingi sana.
Ujumbe wako kwa serikali, kwa wale vijana ambao labda hawajaenda na labda wanadanganywa kama Martin, utasemaje kuhusu hili?
Mimi naweza sema, wanasema kazi hakuna. Na kama mtu anaweza kufanya kazi kidogo tu apate pesa kidogo imsaidie, baada ya kufunga safari na kwenda pahali ajui, hakuna mtu anamulilia. Hata akikufa ni kama kitu baya. Sauli wanataka wakufe waishe. Sasa naweza kuambia waase kwenda. Watoto wetu waase tamaa ya pesa mingi. Pesa mingi ndio itawaua. Sasa wakikufa wanaasa wazazi namna gani? Wanawasia ugonjwa, wanawasia mafikirio, watoto wanaaswa, wanaaja kulia. Ona. Sasa mama ni mtu bibi mdogo sasa. Anaaja mafikirio sasa. Sasa watoto wanaweza kumsumbua. Kwa sababu hawaoni baba yao. Si unaona? Wakae hapa. Hata kama tukiwa na shida, Mungu atakuja. Kwa sababu Mungu ni mwema. Na hakuna mtu wako Kenya hii amelala njaa ati Sauli hakuna kazi. Wanasunguka na mtu anapata kazi ya kitu ya kukula. Kama hako hapa tungefurahi sana. Tungefurahi vile tulikuwa tumekaa, tumeonana hapa. Hata siku hiyo alikuwa anaenda, nimesikia alikuja kwangu. Alikuwa nasema iko kabusi alikuwa nako hapa. Akasema hii kabusi, mam, nataka hii kabusi tukule na watu wangu, watu wa familia. Kwa sababu hiyo bwana alikuwa na bibi wa ile, iko mama mwingine walikuwa pande ile. Akawaita wote wakakula kabusi. Si unaona anawaambia kwa heri ati msikae mkiwa Mnatengana. Nataka mkae pamoja. Sinaona sijui aliona, sijui kama nimeenda na sirudi. Aliwasha akawaambia msitegane, mkae kama madugu na madada.
Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Margaret Jerry Kinuthia. Martin ni mtoto yangu kwa sababu baba ya Martin na bwana yangu wametoka tumbo moja. Wazazi wake wameaga, kwa hivyo sisi ndio wazazi wale wamebaki. Kwa hivyo Martin ni mtoto yangu.
Ulipokeaje taarifa za Martin na baada ya hapo ulihisi vipi? Ulikuwa wapi ukifanya nini?
Mimi nilikuwa kwa asubuhi kwa kitanda, nikasikia taarifa kutoka kwa Inooro, masaa ya magazeti. Nikasikia wanasema kuna mwanaume mmoja amekufia Russia, anaitwa Martin Macharia Mburu. Nikaamka nikakaa chini. Pia wakasema hii mwanaume ametoka Ruaka. Nikasikia kutetemeka. Ndio nikatoka kwa barabara ili nisikie kama nimesikia ama ni nini. Kutoka hapa kwa barabara nakutana na watu na mapicha ya Martin. Nikajua iko hivyo. Nikakuja hapa, tukaongea na bibi yake, akaniambia hata hiyo kitu ilikuwa kwa KTN, kwa news ya jioni. Kwa hivyo nilijua taarifa ya Martin kihivo. Yes.
Na labda kabla Martin aondoke aende nje, ulikuwa umejua, aliwahi kufahamisha, na hata alipofika huko mliwahi zungumza?
Ni kama hakuwa anataka watu wajue. Ni kama hakuwa watu wanataka, hata sijasikia kitu kama hiyo. Kwa hivyo ni wakati nilisikia kitu kama hiyo, singeamini mtoto wetu ametoka na ameenda huku na hatuna habari, alafu tunasikia maneno ya kukufa. Otherwise sisi hatukuwa na habari ya yeye kuenda. Yes.
Na baada ya kusikia sasa, familia mnataka vipi na mmewachwa namna gani?
Kwa kifamilia tumewachwa na shida. Martin ndio mtoto kijana kwa nyumba ya mama yake. Sasa amewacha bibi na watoto. Na unajua watoto wakiwachwa, hiyo ni kazi ya watu wote. Na mimi ni mjane. Najua safari ya mjane vile inakuanga ngumu. Lakini Mungu atamsaidia. Yes.
Serikali unataka ifanywe nini?
Ningeomba kwa president wetu, kwa Mudavadi, kwa sababu hiyo ni ofisi yake ya
Foreign.
atusaidie. Pia ningeomba our parliament, member of parliament wetu Kawanjiku aingilie hii maneno kati. Washikane mkono kule kwa parliament, waongee kuhusu hii kitu. Kwa sababu huyo ni mmoja tumejua. Nafikiria Kenya ni watoto wengi wameenda huku. Na kwa sababu huyu ni amekuwa kama jia, tugiomba hiyo kitu aongee kwa bunge na Mudavadi atusaidie sana kuleta mwili ya Martin huku. Hili tusaidie Wakenya wengine kwa sababu ni wazazi wengi wanalia juu ya watoto yao kuwa huku. Wafanye mpango watuletee Wakenya wetu huko kwa sababu hii kitu iko na wazazi wengi wako na shida. Yes. Pia ningesema serikali yetu ya Kiambu from Kawanjiku, MCA, our governor, our women rep, wote wakuje tushikane hapa hili hii mtoto wetu arudi hapa, kwa sababu mkono ya serikali ni mrefu. From MCA to president, wote ni sisi tuliwachagua, wakuje washikane, tutoe Wakenya huko wale wako kwa shida, na pia wakuje tusaidiane hapa ili turudishe mtoto yetu kwa mchanga.
Labda ukikaa na Martin kwa ufupi tu, alikuwa mtu wa aina gani?
Martin ni mtoto mzuri. Martin huwezi kumwambia kitu akwambie sifanyi. Martin ni mtu ya kuungana na vijana wenzake. Nilikuwa na masisi ya kijana yangu mkubwa, my first born. Martin alilia kwa hiyo kitu, alisaidia na sisi, alisaidiana na sisi. Kwa hivyo Martin ni mtoto ya maana. Martin si mtu ya kutumia vitu ya kufanya akosane na wazazi. Martin nikiingia kwa matatu yake, sababu alikuwa driver, siwezi lipa. Anajua ni mzazi amekalia hiyo kiti. Anatoa pesa kwa mfuko yake analipa. Kwa hivyo Martin ni mtu ya kuunganisha kijiji, mtu ya kuunganisha boma. Ni mtoto mzuri, ni mtoto wa maana.
Kwa majina yangu naitwa Elijah Kaguru Mwangi na mimi ni cousin to Martin Macharia Mburu.
Na tuna uhusiano wa sasa wa kirafiki pia, yani rafiki yangu zaidi. Tumekuwa karibu sana kama madugu, na ye ni mtu amekuwa rafiki yetu sana.
Na labda ulipokeaje hizi taarifa? Ulikuwa wapi ukifanya nini, na ulipopokea hizi taarifa ulikuwa katika hali gani na ukazichukulia namna gani?
Hizi habari tumezipokea kupitia mtandao. Ndugu yangu ndiye alinijulisha juu ndiye alikuwa wa kwanza kupokea ujumbe kutoka kwa familia, na akaambiwa jinsi ndugu yetu amepoteza uhai wake. Na sasa wakati ule mimi nilikuwa tu shughuli za kawaida, na nikaarifiwa ya kwamba niangalie kwa mitandao, na nikaona mlikuwa kama KTN walikuwa wamefanya nini, broadcasting ilikuwa imefanyika tayari. So tukaona picha yake, tukaona passport yake, tukaona picha yake pia, na ndio sasa mimi nikajua kweli huyu ni mtu mwenye mimi namjua kama ndugu yangu. Hiyo habari nilipata kwa KTN News.
Baada ya hapo ulihisi vipi? Na labda tuanze kwanza, wakati Martin anaondoka kwenda nje ya nchi, mliwahi zungumza naye? Mazungumzo yenu ya mwisho yalikuwaje na mlikuwa mnazungumzia nini kama yapo?
Kitambo kidogo tulikuwa tumezungumza na yeye, lakini hatukuzungumza kuhusu kuondoka. Tulizungumza na yeye juu nilikuwa nimemtembelea nyanyake.
Okay.
Na kumtembelea nyanyake, sasa nyanyake ndiye alikuwa anataka kumuongelesha. Sasa kutoka hapo nilimsalimia tu nikamuuliza hali ilivyo, hakuniambia mambo ya kuondoka. Lakini sasa kuondoka nilijua baadaye ati anaondoka anaenda ng'ambo, anaenda kufanya kazi ya udereva huko, kitu kama hiyo.
Aliyekwambia ni nani, ama yeye ndo mwenyewe alikwambia kwamba anaenda kazi ya udriver?
Mwenyewe sasa hiyo habari ilitoka na dadake. Sasa dadake ndiye alituambia brother yetu anatoka anaenda kazi ya udereva huko.
Alikuwa amewambia ni nchi gani haswa?
Hakutambua sana, lakini dadake ndiye aliambiwa hiyo story yote. Aliambiwa haya maneno yote alipewa kwa dadake.
Na labda baada ya kusafiri mliwahi zungumza naye ama uliwahi kusikia kuhusu kutoka kwake, labda information imetoka nje, anaambiaje familia yake?
Sasa tumefanya utafiti baada ya kupokea ujumbe, ashaenda, kushakuwa na yenye alikuwa ameambiwa ataenda kufanya haijatimika. Sasa hapo ndipo tumepata ujumbe anataka kurudi. Na hiyo ujumbe ikapelekwa mpaka mahali tumefika sasa, ndio tunafuatilia tujue sasa ilifika wapi. Hatukupewa update kutoka hapo.
Wewe nani alikwambia kwamba Martin anataka kurudi?
Ni dadake alituambia jinsi anataka kurudi. Frida ndiye alituambia anataka kurudi.
Na kipi ambacho kilikuwa kinafanya anataka kurudi? Alikuwa anakuambia ni vitu gani ama alikuwa amepewa kazi gani? Je, mlitaka kujua hiyo information kwanza?
Yeye amekuwa akihudumu kama dereva. Sasa kazi yenye alikuwa anaenda kufanya kule ilikuwa ya udereva. Sasa wakati alifika pale, ikasemekana tena amebadilishiwa yale aliyokuwa ameambiwa afanye, anaenda kufanya sio yenyewe alienda kufanya. So alihofia kuwa yeye hajakuwa kwa kikosi, hajawahi kuwa mwanajeshi, lakini anajipata anapewa training ya siku 3, tena anaingizwa kwa kwenda kulinda nchi yenyewe hiyo ya Russia. Sasa hiyo ndio ilikuwa inasababisha sana atake kurudi, juu ni kama sasa yeye hajakuwa na mazoea ya kuwa mahali kuna vita, ameishi kwa amani huku nchini. Sasa huku akaenda akajipata tena ameingizwa kwa kitu hajazoea. So nadhani hiyo ndio ilikuwa inamsukuma atake kurudi Kenya.
Kuna swali?
Labda Martin alikuwa mtu wa aina gani mkigrow pamoja? Ulikuwa unamjua mtu wa aina gani? Kikazi, kitabia?
Martin ni mtu anapenda watu wote, ni mtu anapenda kuingiana na watu wote, ni rafiki ya kila mtu. Hawa ukiwauliza wenye tuko na wao hapa, najua wanajua venye alikuwa anaishi hii mtaa. Ni mtu anapenda furaha, anaishi na kwa furaha. Kazini pia ni mtu anafanya kazi na watu kwa amani, si mtu wa vita. Ni mtu mzuri, mtulivu, sijaona ubaya wake wote.
Mahali imefikia sasa kwamba mmepata taarifa, je, mmepata kuzungumza na mtu yote kutoka serikalini na mmeweza kufuatilia kuona kwamba mmejua mahali mwili upo na unafaa kurejea lini?
Tumefuatilia asubuhi ya leo, tumekuwa tukiongea na muhusika kwa serikali na wakatuambia cha umuhimu ni kwanza tujue mahali alipo. Ujumbe ulikuja ndio, lakini tujue kwanza amehifadhiwa, amewekwa wapi, kama amekufa mahali wamemweka, amewekwa kwa hali gani, ili kuanzia hapo sasa kunaweza kuwa na njia mwafaka yenye itafuatwa ili arejeshwe huku nchini.
Na labda mmesikia kwamba alikuwa peke yake ama walikuwa wameondoka na mwingine hapa yeyote ambaye mmefuatilia kutoka hapa nchini Kenya?
Hapa nchini Kenya kuna mwingine waliondoka na yeye mwenye anaitwa Peter, wako na yeye huko, walikuwa na yeye, lakini tangu tarehe 19 simu zao zilizima, hawajatoa ujumbe wowote, so hatujui sasa hata huyo mwenzake mahali alipo hata kufikia sasa.
Malilio yenu kwa serikali ni yepi na Wakenya kwa ujumla?
Sisi tungependa nchi yetu ni nchi ya amani. Tungependa serikali yetu iingilie hii maneno, watusaidie kupata mtoto wetu. Ni ndugu yetu, na sisi hatuwezi taka kusikia ati mtoto wetu hatarudi. Tunataka waturejeshe mtoto wetu juu wako na mbinu yoyote yenye watatumia waturejeshe mtoto wetu. Sisi afadhali tuletewe tumzike tu. Hatutaki tena ati tuanze kuulizwa na watoto wake baba yetu alienda wapi. Sisi wenyewe tunahangaika huku tukishindwa tutaelekea wapi, tutamtafuta wapi. So kwa sababu hatuna uwezo wa kumwendea huko, hatuna uwezo wa kuvuka tumwendee mahali alipo, tungeomba serikali itusaidie, iingilie, itutafutie tu namna ndugu yetu ataturudia sisi, ili afadhali tukuwe na amani. Juu saa hii nyumbani hakuna amani, kijiji haina amani. So tungeomba tu serikali itusaidie, iingilie, ituletee brother yetu, ituletee mzazi wetu, ituletee ndugu yetu akuje afadhali vyenye alivyo, sisi tumeshakubali kama familia.
Ujumbe wenu kwa shirika la The Standard na KTN ni upi?
Ujumbe wetu kwa KTN na Standard kwa ujumla, tunataka kuwashukuru sana kwa sababu isingekuwa nyinyi hatungejua huu ujumbe, hatungejua mahali.
Hoja huyo.
Ujumbe wetu kwa KTN na Standard kwa ujumla, tungetaka kushukuru sana. Isingekuwa nyinyi hatungejua ndugu yetu alivyo, na tungeomba tu muendelee kufuatilia na mkiweza, hata watu wengine hawa hatujui, mandugu za watu wengine, sisi tumekuwa waathiriwa. Sasa tungewaomba muendelee kufanya utafiti, mfuatilie hizo kesi za watu wako nje, afadhali watu wao wajue watu wao wanakaa vipi, wameenda kufanya nini, hali ilivyo pande yenye wako, ili tuweze kusaidiana nyinyi pamoja na nchi yetu ikuwe na amani.